Chama cha Wananchi CUF kina kila sababu ya kuweza kukutana na kuwafariji wale wote waliondokewa na familia zao. Mheshimiwa, nikumbushie kidogo kwamba tarehe 27 Januari 2001 kule Wete Pemba walikufa vijana 16. Chake Chake waliuliwa vijana 6. Unguja waliuliwa vijana 10. Na pale Wete Micheweni waliuliwa vijana 3. Hawa wote ni idadi ya 46. Lakini wale wote waliokufa na kutokuonekana, Wete ni 13, Micheweni 17, Chake 5, na hawa wamefanya 35. Lakini wote wale waliojeruhiwa ni 658. Walemavu ni 135. Hawa ni binadamu. Ni binadamu wanaishi katika taifa. Ni lazima chama kiweze kujali wananchi hawa. Wana sababu ya kuweza kuwafariji. Ni binadamu gani ambaye anaondokewa na umma kama huu kwa dhuluma ya jeshi la polisi? Mheshimiwa, taifa hili lina historia mbaya. Jeshi la polisi
Naomba endelea.
Jeshi la polisi linaendelea kufanya mauaji Tanzania bila ya serikali kuchukua hatua yote. Tunashuhudia mauaji ya Kiteto, hakuna serikali inachukua hatua yote. Watu wanauawa, wanakufa, wanazikwa, mpaka wanaoza, wanaliwa na wanyama Kiteto. Serikali imekaa tu. Watanzania, jeshi la polisi lipo, halishughulikii. Mheshimiwa Profesa Lipumba ni kiongozi wa taifa, sawa sawa alivyo Kikwete. Yule ni mwenyekiti wa CCM na yule ni mwenyekiti wa CUF. Tuna kila haki ya kumheshimu kama tunavyoheshimu Kikwete. Ni mwenyekiti wa chama halali na Kikwete ni wa chama halali, ni mwenyekiti wa chama halali. Mheshimiwa, jeshi la polisi ni lazima liangaliwe upya na tuanze kwenye uongozi wa jeshi la polisi. Waziri hafai kuongoza jeshi la polisi, hafai hata siku moja. Anakuja hapa anashadidia jeshi la polisi liendelee kufanya mauaji. Huyu ni waziri gani huyu? Waziri mkuu anashadidia watu wapigwe. Hii ni serikali gani hii? Serikali gani hii? Tunasema serikali gani hii? Nasema tuna uchungu kabisa. Hatuwezi kuwa na imani katika masuala ya dhuluma na utesaji wa wananchi nchini. Hili ni taifa lao, wana kila haki. Mheshimiwa Profesa Lipumba alipigwa kwa maksudi. Profesa Lipumba alikuwa anaisaidia jeshi la polisi kuwaondoa umma katika uwanja mbalimbali, lakini hili ni agizo, ni agizo wanasema kutoka juu.
Mheshimiwa.